Hello my good people, mambo vipi? Mmeamshwaje? Sisi kwetu tumeamka salama na vifaranga wetu pia wako salama, hofu kwenu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 8. Leo ndo tutakuwa tuwape nani gomboro leo, lakini hatujachukua, hatujanunua. Tunategemea labda baadaye tununue kesho tuwape gomboro. Jamani, leo ni siku ya 8. Kwa hivi tunaenda kwenye chanjo, weka chakula hicho mpaka tunaenda kwenye chanjo. God is good na hatujapata kifo chochote. Hapa nafikiri kwenye danger zone sasa ndo tushavuka, hatutegemei, lakini anything can happen kwa sababu hawa kuku bwana waga watabirikaji. Unaona bwana, kuku waga watabirikaji. Na mfuko sasa hapa anatoa hilo beseni, weka hili, toa hilo beseni, weka hilo beseni. Ukishaona limeganda hivyo uchafu chini, badilisha, weka beseni safi. Sasa hem, tuone beseni gani hivi? Huu ni uchafu sasa, unasababisha kuchangia kuku kuugua bila sababu za msingi. Unaelewa wewe? Niliongea jana, leo umerudia, sasa hizi unaitika ndio. Naona eh? Mambo ndo kama hivi mnaona. Na mfuko wa chakula wa kwanza ndo umeisha hapa ndani ya wiki, kwa sababu wako 200 jamani. Lakini wangekuwa wako 100, mfuko ungetumika wiki mbili kasoro. Nini? Ndio. Nenda na tatu, anaweza katokea tena mwingine akamwambia na mimi nataka. Unaona eh? Kwa hiyo mambo ni kama hivi. Kwa sababu wako 200, ndio maana unaona mchakato unaenda hivi unavyokwenda. Chakula sasa kinaishia, tunaenda kufungua mfuko wa pili. Nafikiri mfuko wa pili tutauanza kesho, kwa sababu hapa bado kuna chakula kidogo kimebaki. Kitatosha jioni hiki. Kitatosha jioni. Wamekimbia kwa sababu ya kopo limepiga kelele. Wametaharuki. So tujitahidi tu kufuga na kufuatilia tiba, kufuatilia chanjo, mambo mengine yataenda vizuri kabisa, vizuri vizuri kabisa. Na hautasikia pressure unapata, wala hautasikia kuku wako wanapata stress, kwa sababu we mwenyewe umekaa vizuri na umejipanga. Inawezekana kabisa kufuga bila vifo jamani, yani inawezekana kabisa. Mtu asikudanganye, inawezekana kabisa. You just play your part. Na alafu mimi sishindi kwenye kuku. Mimi sishindi kwenye kuku. Hivi tunaona asubuhi hapa kazi yangu ni kushuti, alafu na kujiandaa kwenda zangu kazini. Hapa naingia saa 9 ndo naingia tena kuangalia. Nikiwa napita tu hapo nje nikitoka kazini, nasikia wanalia kama hawana maji, kama wana njaa, unasikia wanalia kupitia madirishani. Unaona? Kwa hiyo nitaingia hapa, nitaangalia kupo sawa. Kama kuna shida nitaomba watu wafanye hivyo. Unaona? Kama hakuna shida basi nawaangalia tu naondoka zangu. Lakini sishindi ndani ya banda la kuku. Watu wanasema wanamaliza muda. Oh, sijui nini. Kazi sana kufuga. Hakuna kazi. Wewe tu kujipanga, una arrange mambo yako mapema, unafanya kwa wakati na unaenda kufanya business nyingine. Kuku hawezi kuzuia kufanya biashara nyingine. Hawawezi kukuzuia. Ili mradi umewekea mahitaji yao ya msingi, alafu wewe umechapa zako lapa. Unaona? Usiondoke hujawaandalia alafu tegemee ukute matokeo mazuri. No. Lazima utakutana na matokeo mabaya kulingana na wewe mwenyewe maandalizi yako ulivyofanya. Unanielewa bwana? Kwa hiyo kuku hawamalizi muda wa mtu, ila mtu anaweza akachezea muda wake mwenyewe. Hapa kuwahudumia hata nusu saa wala haifiki. Ukishaosha vyombo vyako, maji, chakula umewekea aka, unaendelea na ratiba zako nyingine. Unaona bwana? Otherwise wanaendelea vizuri vizuri sana, na mimi mwenyewe naona kabisa maendeleo ni mazuri. Basi kuna mtu alinishauri jaribu tanbo utaenjoy. Yaani sijawahi kabisa kufikiria.
Na sijui lini nitajaribu. Nimeikubali idea yake lakini sijajua lini nitajaribu. Mimi huwa napenda nidili na kitu kimoja mpaka nione matokeo yake, nidili na kitu kimoja mpaka nione udhaifu wake. Yaani nijifunze kila kitu kuhusiana na hicho kitu. Alafu ninapoamua kushift basi na shift nikiwa na knowledge ya kutosha kulingana na hicho kitu. But not just like nitoke tu kwa sababu mtu amesema hivi, hapana. Ndio maana niliamua kufanya research kwenye ule mchanganyiko wa chakula ili kwamba nisikurupuke nikawaambia watu mtandaoni kwangu, wateja wangu, mafansi wangu, alafu wakaenda wakapata shida. Nikasema tulieni, ngoja kwanza nifanye mimi mwenyewe nione hii kitu ni kweli. Kama kuniharibikia basi niharibikie mimi, nisiharibu timu nzima iliyo nyuma yangu kwa sababu ya majaribio. Ndio maana nikasema wacha nifanye. So sichukuagi idea tu hivi, yani lazima niifanyie kwanza kazi. So kwa habari ya Tanbo kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kwa sasa, sifikirii. Nashukuru kwa idea. Wacha kwanza nipambane na hawa makampuni nilionayo haya kwanza, afu nione mwisho wake. Sawa. Love you my people. Have a good day and enjoy.